Mheshimiwa Waziri wa wizara hiyo Omar Said Shaaban analijibu swala hilo.
Yenye kifungu A na B, A, B na C. Na kabla ya kujibu swali lake hilo, naomba kutoa maelezo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, ni kweli na malalamiko ya muda mrefu sasa juu ya ujazo wa magari yanayofanya biashara ya mchanga hapa Zanzibar, ambapo malalamiko haya yanatokana na kwenda kinyume na utaratibu unaotumika wa uwekaji wa vipimo ambavyo sio sahihi vinavyopaswa kutumika katika magari hayo. Vipimo hivyo huwekwa na taasisi husika inayojishughulisha na biashara hiyo ya mchanga, jambo ambalo lipo kinyume na utaratibu kutokana na kukosekana kwa kipimo cha ulinganishi kwa taasisi husika wakati wa makabidhiano ya biashara hiyo. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba sasa kumjibu Mheshimiwa mwakilishi kama ifuatavyo. Kwanza, moja ya miongoni mwa majukumu ambayo ni sehemu ya kazi inayopaswa kufanywa na wakala wa vipimo ni uhakiki wa magari yanayotumika kuuzia biashara ya mchanga. Hii ni kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha wakala wa vipimo Zanzibar, yani ZAWEMA, na kwa mujibu wa miongozo ya jumuiya za vipimo za kikanda pamoja na ile ya kimataifa, yani International Organization of Legal Metrology. Hata hivyo, wakati wakala wa vipimo Zanzibar unaanzishwa kwa sheria yake namba 6 ya mwaka 2020, kazi ya uhakiki wa magari ya kuuzia mchanga ilikuwa tayari imeshaanza kufanywa na idara ya nishati ya Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati na Ardhi, ikiwa ndio mhusika mkuu wa biashara ya bidhaa hiyo hapa Zanzibar. B, taasisi yenye wajibu wa kusimamia mapato ya shughuli hii hapa Zanzibar ni Wizara ya Maji, Nishati na Madini. C, kwa kuwa biashara hii inasimamiwa na wizara niliyoiainisha hapo juu, ni wazi kuwa idadi kamili ya magari yanayofanya biashara hii hapa Zanzibar pamoja na mapato yanayoingia serikalini yanatokana na biashara hii yatakuwa yanafahamika na wizara husika. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Kombo Mwinshehe, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize swali moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa malalamiko haya bado yapo na yanaendelea kuwatesa wananchi wetu, na kwa kuwa mkombozi wa jambo hili ni ZAWEMA, Mheshimiwa Waziri, huoni kuwa iko haja ya taasisi hii kuanza kupewa jukumu lake kuondosha tatizo hili ili wananchi wetu waweze kufaidika na jambo hili?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nimjibu Mheshimiwa Kombo swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Nakubaliana na yeye kwamba wakati umefika sasa kwa ZAWEMA kuweza kuintervene, na mimi nimhakikishie tu utaratibu wa sisi na Wizara ya Nishati kuzungumza kwenye masuala ya vipimo umeshaanza na tayari tumeshakubaliana kuanza kupima mita za maji pamoja na za umeme. Kwa hiyo na hili pia ni jambo ambalo tutakaa tutazungumza kuona sasa ZAWEMA inachukua wajibu wake wa kupima magari haya ili wenzetu wasimamie biashara hii ya mchanga, lakini sisi tusimamie vipimo vinavyohusu magari kama sheria inavyotaka. Asante.
Asante. Mheshimiwa Suleiman Makame Ali, swali la nyongeza.
Sana Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuuliza swala la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, kama unavyokumbuka almizano haku na kwenye suala la vipimo sio magari ya mchanga tu, na kuna vipimo vingine, mitungi ya gesi, mizani hizo za dukani zinazotumika na vipimo vingine tofauti tofauti. Mara je, ZAWEMA wamejipangaje kuhakikisha kwamba vipimo hivi vimekuwa sawa katika matumizi hayo ambayo yanategemewa na wananchi wa kila siku?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nimjibu Mheshimiwa Selemani swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kama alivyoanza kusema almizanu haku, na mimi nakubaliana na yeye. Na suala la ZAWEMA imejipangaje? ZAWEMA inafanya vipimo, ukaguzi wa vipimo na mizani mbalimbali ikiwemo mitungi ya gesi. Nimhakikishie tu kwamba wizara ina mkakati wa kuijengea uwezo taasisi hii, na tayari tumeshaanza, tuna makubaliano na wenzetu wa WMA ya Tanzania Bara katika kuijengea uwezo, na moja kati ya jambo tunalolifanya sasa hivi ni kuandaa mradi wa kujenga maabara ya kisasa hapa Zanzibar ambayo itaipa uwezo ZAWEMA kutoa huduma ya kufanya vipimo Na mizani na kupima mizani za bidhaa mbalimbali pamoja na vifungashio. Asante.